Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Marekani Joe Biden atangaza kuwa nchi yake itatoa msaada wa chanjo za virusi vya korona nusu bilioni kwa nchi maskini. Inakisiwa zaidi ya vijana milioni 600 walio na umri baina ya miaka 15 hadi 24 wanakosa ajira kutokana na COVID-19. Mawaziri wa fedha kutoka nchi za Kenya, Uganda na Tanzania leo wameelezea makadirio ya bajeti zao za mwaka 2021 na 22. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo na waziri mkuu wa hapo Uingereza Boris Johnson eneo la Cornwall hapa England, ikiwa ndio safari yake ya kwanza nje ya Marekani tangu kuchukua hatamu za uongozi wa nchi. Viongozi hawa wamekutana siku moja kabla kuanza mkutano wa mataifa tajiri duniani G7. Wametangaza kuimarisha makubaliano ya ushirikiano kati yao yakijumuisha mabadiliko ya teknolojia, usalama na biashara. Wakati wa mkutano huo, Rais Biden ameahidi kutoa chanjo milioni 500 za korona kwa nchi maskini duniani. Chanjo ya Pfizer itapelekwa katika nchi 92 zenye kipato cha chini na cha kati na kupitia Muungano wa Afrika katika mpango wa COVAX, huku chanjo milioni 200 zikitarajiwa kupelekwa kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Mataifa mengine ya G7 yanatarajiwa kuchangia kiasi cha chanjo kama alichoahidi Bwana Biden, lakini je, zitatosha? BBC imepata kusikia kutoka kwa Dina Fuentesfina wa shirika la kutoka msaada la Action Aid.
Why are we being
Kwa nini wanataka tutegemee misaada na kutarajia watu watatue matatizo yetu wakati kuna njia nzuri na muafaka kabisa? Kama tunavyojua, mamilioni ya chanjo ambayo wanataka kutoa kama msaada, nadhani bilioni 1 haitoshi. Sawa, hakuna ubaya kupata misaada, hiyo ni lazima, lakini kama suala la haki miliki lingetatuliwa, na kwa kuwa tuko katika enzi za teknolojia, katika ulimwengu ulioendelea kwa sasa, tungekuwa tunatengeneza chanjo ya kwetu wenyewe sasa hivi.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny anatarajiwa kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama inaowapiga marufuku vuguvugu lake la kisiasa. Majaji wamehusisha mashirika yaliyo karibu naye ni magaidi. Wafuasi wake sasa wanaweza kuzuiwa kugombea nafasi za umma. Akiandika kupitia mitandao ya kijamii, Bwana Navalny ameahidi kuwa hatorudi nyuma. Serikali ya kijeshi ya Myanmar imeibua mashtaka mapya dhidi ya kiongozi wa kiraia anayetambulika Aung San Suu Kyi. Chombo cha habari cha taifa kimesema ameshtakiwa kwa ufisadi uliohusishwa na kampuni moja ya kutoa msaada. Pia anashtakiwa kwa tuhuma za kupokea maelfu ya dola kwa fedha taslimu na dhahabu. Ametiwa kizuizini tangu alipopinduliwa mwezi Februari. Kenya sasa imeruhusu safari za moja kwa moja za ndege kwenda na kurudi Somalia kabla hata kufika mwezi mmoja baada ya kutangaza kusimamisha safari baina ya nchi hizo mbili. Wizara ya mambo ya nje ya Kenya imesema ina matumaini kuwa hatua hii sasa itarejesha hali ya kawaida, hasa mahusiano ya kidiplomasia. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema masharti yote yanayohusu COVID-19 kwa wasafiri yataendelea baina ya Somalia na Kenya itakayohitaji kuonyesha cheti cha kutokuwa na virusi hivyo. Janga la COVID-19 limeathiri sana sekta ya ajira duniani kote na walioathirika zaidi ni wenye umri wa chini ya miaka 30. Inakisiwa kuwa zaidi ya vijana milioni 600 walio na umri wa baina ya miaka 15 hadi 24 hawana kazi, huku wanawake ndio walioathirika zaidi. Vijana wa kike watatu kutoka nchi mbalimbali wametuelezea yale waliowapitia. Suluma Kasim anatueleza.
I've been looking for a job for almost 2 years.
I've not had a job for close to 5 years now.
I'm 24 years old and I'm unemployed.
Kutoka Lebanon hadi Kenya na Uingereza, ukosefu wa ajira umeathiri mamilioni ya vijana duniani kote. Shirika la kimataifa la kazi limesema kazi zilizopotea kutokana na COVID, vijana wa kike wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 24 ndio walioathirika zaidi. Inakisiwa kwamba mwanamke mmoja kati ya kila wanawake wanne na zaidi ya mmoja kati ya kila wanawake watatu wenye umri wa chini ya miaka 30 nchini Lebanon huwa hawana ajira. Janga la COVID na matatizo ya kiuchumi nchini yamezidisha sana kuharibika kwa hali ya mambo.
Hi, I'm Aya.
Hujambo, mimi ni Aya, nina umri wa katikati ya miaka 20. Naishi Beirut, Lebanon. Kwa hivi sasa sina kazi. Mimi ni mfamasia. Katika kipindi cha miaka michache iliyopita, nimejaribu sana kuomba kazi nyingi. Katika hali hii ya sasa ni shida sana kupata kazi kwa sababu ya janga la korona na watu kutakiwa wabaki nyumbani. Biashara nyingi zinafungwa. Kila mtu ana shahada ya digrii na ajira kwa ajili ya vijana ni chache kwa sababu hatuna uzoefu wa kazi.
Experience.
Umri wastani kwa wanawake kuolewa nchini Kenya ni miaka 19. Na wanawake wengi vijana huacha masomo ili kulea familia. Stella anaishi katika eneo la Kibera nchini Kenya.
When I got married, my
Nilipoolewa, mume wangu hakutaka nifanye kazi. Nilikaa tu nyumbani. Kuishi bila kazi ilikuwa ni jambo gumu. Mimi huenda kuwafulia watu nguo na kusafisha nyumba zao.
Janga la korona limefanya kazi kama vile za kusafisha kwa shida kupatikana kutokana na watu kutakiwa wasalie nyumbani. 80% ya Wakenya hufanya kazi zisizo rasmi kama Stella.
Ni shida sana kwetu kuwalisha watoto wetu. Hata huishi kuwapa watoto wetu mlo mmoja kwa siku. Tunajitahidi sana.
Serikali ya Uingereza imesema zaidi ya vijana 2,050 wamepoteza ajira zao mwaka uliopita, na hasa vijana wenye ulemavu. Caitlin amejitahidi sana kutafuta kazi wakati wa janga la korona.
The job market has been pretty challenging for me because I have fibromyalgia.
Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwangu kupata kazi kwa sababu nina maradhi ya maungo ya mwili ambao ni ugonjwa sugu. Nilikuwa nimeajiriwa hadi kufikia mwezi Septemba mwaka uliopita wa 2020. Na ilikuwa ni kazi ambayo ilihitaji kutumia nguvu ya mwili na mwili wangu haukuweza tena kuhimili. Hivyo nikaamua kuiwacha. Hivi sasa nimejiunga na mafunzo kupitia mtandao na ninatumai nitaweza kuomba kazi zaidi siku za usoni.
Janga la korona limesababisha dunia kubadilisha njia juu ya jinsi tunavyoweza kufanya kazi. Na pengine hii ni fursa ya kukabiliana na vizuizi wanavyovikabili vijana wanawake duniani. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mawaziri wa fedha kutoka nchi za Afrika Mashariki, mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania wamewasilisha makadirio ya bajeti za mwaka wa fedha 2021 hadi 2022, wakiangazia zaidi upatikanaji wa chanjo za COVID-19 hasa kwa nchi ya Uganda na Kenya. Uganda imetenga kiwango kikubwa zaidi katika kupatikana kwa chanjo. Tayari zaidi ya watu 700,000 wamepata chanjo ya kwanza nchini humo. Kwa Tanzania, hii ni bajeti ya kwanza chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, na mapema leo baadhi ya Watanzania walitoa maoni yao kabla ya kuwasilishwa kwa bajeti jijini Dodoma.
Bajeti yangu mimi ninavyoona, mimi naona sasa hivi hata katika mtazamo kibiashara imekuwa hamna, imekuwa ndogo sana katika maendeleo. Lakini nilikuwa nadhani bajeti wafanye bajeti vizuri, na sisi wengine ambao walala hoi kama sisi kidogo tupate wafadhali hata wakizi mahitaji.
Iwepo katika ule usawa. Nikisema usawa kwamba uzalishaji na mahitaji vile vyote vile vitu watakuwa wa vibalance. Kwa mfano, kama bajeti italenga kwenye uzalishaji zaidi kuliko kubezi kwenye mahitaji zaidi, hapo pia kutakuwa hakuna usawa, na moja kwa moja itapelekea kuathiri hata mfumo wa sisi wa Tanzania wa hali ya kawaida.
Utakuta bajeti inawekwa, lakini hawajali watu gani, hawajali watu wa chini, hasa hawa ambao ni watu ambao hawana kipato. Kwa hiyo ijali kumsaidia huyu mtu wa chini kabisa, ili aweze kukua kama wengine ambao wana kipato.
Ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Dodoma. Na sasa tunaungana na mwandishi mwandamizi wa BBC kitengo cha biashara Peter Mwangangi akiwa jijini Nairobi. Peter, karibu sana. Tuanze na hili la Tanzania. Matarajio ya baadhi ya raia kama ulivyosikia yamefikiwa katika bajeti ya leo?
Nadhani Zuhra, kwa kiasi kikubwa ama kiasi fulani maazimio yao yameafikiwa kwa sababu bajeti hii imelenga baadhi ya masuala ambayo yanalenga mwananchi wa kawaida. Kwanza kabisa bajeti ya leo imezingatia sekta ambayo inaendelea kukua sana, sekta ya kidijitali, na tumemsikia waziri akisema kwamba sasa Tanzania inapendekeza kuondolewa kwa kodi ya simu janja, vifaa vya intaneti ama vile modems, ili kuhakikisha kwamba wananchi zaidi wanajiingiza katika masuala ya sekta ya kidijitali. Na hii serikali inalenga kuongeza watumizi wa intaneti kutoka asilimia 46 kwa sasa hadi asilimia 80 kufikia mwaka wa 2025. Na vile vile kuna swala lingine ambalo limeangaziwa katika bajeti ya leo ambalo ni uchukuzi, ambapo kodi ya kuagizia mabasi ya kusafirisha watu kupitia mpango wa mwendo kasi sasa imependekezwa ishuke kutoka asilimia 25 hadi asilimia 10 ili kurahisisha usafiri wa wananchi mjini Dar es Salaam na vile vile katika maeneo mengine ya nchi la taifa la Tanzania. Na vile vile serikali imetangaza kwamba itaendelea kufadhili miradi ya maendeleo ambayo ni muhimu kwa taifa hilo.
Naam, Peter, tukiangalia nchi nyingine pia za Afrika Mashariki, najua leo umekuwa ukifuatilia, kuna Kenya, kuna Uganda, zimejikita katika mambo gani ya msingi?
Na swala ambalo ni la jumla katika taifa la Kenya, Uganda na Tanzania ni kwamba nchi zote zimekiri kwamba janga la COVID-19 limekuwa na athari kubwa sana kwa uchumi, tukiangazia sekta kama vile afya, sekta ya utalii, sekta ya burudani na sekta zingine. Na kwa hivyo bajeti za leo zilikuwa zinaangazia kwa kiasi kikubwa jinsi ya kukabiliana na janga hilo na vile vile kuona jinsi kiuchumi na vile vile masuala ya jamii. Na ukiangalia bajeti hizo ni kwamba Kenya ina bajeti ambayo ni kubwa zaidi kwa nchi hizi tatu, bajeti yake ikiwa ni dola bilioni 33.3 za Kimarekani, ikifuatiwa na taifa la Tanzania kwa dola bilioni 15.6 za Kimarekani, na Uganda nayo ikiwa na dola bilioni 12.6. Na ukiangalia bajeti hizi hususan bajeti ya Kenya ambayo ni bajeti ya mwisho kabisa ya Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu awamu yake ya miaka 10 inakamilika hapo kesho. Kenya inalenga kuongeza fedha takriban maradufu za kununua chanjo za COVID-19. Kwa hivyo imetenga dola milioni 133 mwaka huu kwa shughuli hiyo. Ukiangalia Uganda nayo kama ulivyozungumza hapo awali umesema kwamba kuna fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya chanjo.
Shukran. Shukran sana. Ni mwandishi mwandamizi wa BBC huyo kitengo cha biashara, Peter Mwangangi. Na sasa kuchambua zaidi swala hili la bajeti za Afrika Mashariki, tunaungana na mchumi Tony Watima ambaye pia yuko jijini Nairobi. Karibu sana Tony. Kama ulivyosikia, nchi zote tatu hizi za Afrika Mashariki, Uganda, Tanzania na Kenya, kiwango cha bajeti kinaonekana kiko juu sana. Inawezekana kufikia malengo yao?
Asante sana Zuhura. Kwa swali lako ni kwamba haifikii azimio za watu wa kawaida, zile bajeti tatu zile tunaziona. Tunapata kwamba zile bajeti zinaangalia mambo za mbinu mbinu sana. Lakini tukiangalia kwenye shida tuko nazo saa hii kama dunia nzima ni kwamba janga la COVID ndio kitio kubwa sana ile serikali zinajaribu kukabiliana nayo. So tunapata kwamba hiyo ndo shughuli ya kwanza ningependa kuona serikali zinatia mkazo kwamba wanaangalia sera gani wangeweza kufanya kusaidia watu wa kawaida wale wanaathirika na ile janga, si kwa
Lakini Tony, Uganda nadhani na Kenya si wamesisitiza kidogo kuhusu COVID-19.
ndio hiyo ndio ilikuwa nafika hapa. Ukiangalia zile fedha wameziweka, zile fedha ni kidogo sana. Ukiangalia ile bajeti ya Uganda vile wanasema walitenga fedha ile ingependa kupata chanjo ya watu milioni 6. Milioni 6 ni namba kidogo sana ukiangalia takriban population yote ya Uganda. Sasa kama tunaongea mambo ya uchumi kuimarika, ni lazima kwamba tupate karibu 70% ya watu wamepata chanjo. Ila Uganda ya milioni 6 peke yake ni karibu 30% peke yake. So ukiangalia Kenya pia ni shida kama hiyo kwamba wanategemea msaada za chanjo, zile fedha bado ni kidogo.
Tukizungumzia swala zima la kukopa, inaonekana nchi zitakopa zaidi. Hii haitakuwa hatari kwa madeni na mzigo kwa raia?
Ukweli ni kwamba hiyo ni mzigo. Ukiangalia kama Kenya, huyo mzigo walipa ushuru wamebeba kwa muda sana. Na tunapenda kuona kwamba pia Uganda pia iko na shida kama hiyo. Tanzania ndio ile imesoma bajeti ile tungesema afadhali kidogo, kwa sababu wanaangalia kwamba wangekusanya kwa fedha ya 60% ya budget ingetoka kwenye ushuru. Tukiangalia upande ya kuomba mkopo itakuwa kidogo sana. Lakini kwa Uganda na Kenya tunapata kwamba walipa ushuru bado watabeba mzigo mkubwa kwamba wa kuweza kutekeleza ile bajeti kupitia mkopo. Na shida kubwa ni kwamba zile mkopo zinaenda kwa miundombinu ama shughuli za serikali, ila haiwezi saidia serikali sahihi katika janga la COVID. Tungependa kuona serikali wangeka msingi wa kwamba kusaidia zile uchumi ziweze kuimarika kwa wakati wa janga wa COVID.
Tony, kimtazamo, mwaka wa fedha tunaoanza, kuna matumaini ya kukua kwa uchumi, na hii itakuwa na maana gani kwa ajira na gharama za maisha?
Hiyo ni swali nzuri. Ni kwamba tukiangalia Kenya wanasema wanaona uchumi utaimarika kwa asilimia 6, 6.6. Uganda wanasema 3.3. Zile ni azimio mzuri sana, lakini haimaanishi kwamba mtu wa kawaida ataweza kupata ile, ataweza kusikia zile hiyo kuimarika kwa uchumi. Shida hiyo ni kwamba zile sera ama pesa vile serikali inaweka hazieki kwa sera zile zinashughulikia gharama za maisha, zinashughulikia vitu za mtu Mkenya wa kawaida ama Mganda wa kawaida ama Mtanzania wa kawaida. Shughuli mingi inaenda kwa serikali ya kufanya miundombinu. Unaangalia kama Kenya zile 6.6 wanasema tutapata kuimarika, ni shughuli za serikali kujenga miundombinu na vitu kama hizo. Ukipata kama barabara, lakini unapata kama kuna watu hawawezi pata chakula.
Shukran.
Sawa, asante sana.
Naam sana Tony Watima, huyo mtaalam wetu wa masuala ya uchumi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Naam, taarifa hii ya sasa ni ya wavuvi waliopata bahati na ni kutokana na kupatikana kwa kiungo muhimu na kisicho cha kawaida cha kutengenezea manukato ndani ya tumbo la nyangumi. Na kitu hiki kimebadilisha hali ya kundi la wavuvi ambao walikuwa maskini nchini Yemen. Esther Kahumbi anatuelezea zaidi.
Wavuvi 35 kusini mwa Yemen wamegundua mzoga wa nyangumi uliokuwa ukielea katika ghuba ya Aden. Ndani ya tumbo la nyangumi huyu wamegundua ambari yenye thamani ya dola milioni 5. Ana kilo 127 na inasemekana kuwa ni watatu kwa ukubwa kugunduliwa duniani. Kihistoria, ambari imekuwa ni kitu chenye thamani kubwa sana. Utafiti umeonyesha kuwa imetumika kutengeneza dawa, kufukiza na hata dawa za kusaidia nguvu za kiume. Ni kitu kinachonatanata ambacho nyangumi hutoa katika utumbo wake. Leo hii kinatumika katika kuimarisha harufu ya manukato. Nyangumi wenye nundu hula ngisi na midomo ya ngisi yanaweza kuathiri utumbo na hutoa kitu ambacho husaidia kupita katika mfumo wa kupitia chakula. Kitu hiki basi ndiyo ambari. Yemen bado ina matatizo kutokana na miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa wavuvi hawa, ugunduzi wao huu wa ajabu umebadilisha maisha yao.
كلنا ضباحة.
Sote sisi ni maskini.
شعور رائع ما تقدر توصفه يعني. لما تلاقي حوت عنبر
Hisia ya ajabu sana, hata siwezi kuelezea. Ukipata nyangumi wanaotoa ambari ni hazina kubwa. Asubuhi moja ya wavuvi kutoka Seria ametuambia kuna nyangumi na huenda ana ambari. Tukamwambia tunakuja kuona. Tulipofika karibu na nyangumi kulikuwa na harufu kali, alikuwa na ambari. Harufu haikuwa nzuri, lakini ina pesa nyingi.
Tumenunua nyumba, tutaoa hivi karibuni.
Waligawana sawa kwa sawa faida ya ambari walioipata. Pia waliwapa watu waliowasaidia na wale wasio na uwezo kijijini.
اشترينا بيوت
Tumepeleka pesa katika nyumba za watu wasiojiweza.
كل واحد يدخل مبلغ ويوزع على البيوت شوف المحتاجين.
Kwa mujibu wa wataalamu, ni nyangumi wenye nundu ndio huwa na ambari na huwa ni kati ya 1% na 5% wenye ambari yenye thamani. Nyangumi wenye nundu wanasemekana kuwa hatarini na mauzo ya ambari hayaruhusiwi katika nchi kadhaa. Lakini nchi nyingi zinaona ni kama bidhaa inayoweza kuokolewa, ingawa haina thamani. Wavuvi bado wanaendelea na uvuvi licha ya bahati walioipata. Esther Kahumbi, BBC.
Wakati mwaka mpya wa masomo kuanza ukiwa hauko mbali, vyuo vikuu nchini Marekani vimekuwa vikipitia maombi ya wanafunzi waliojiandikisha na kuwapa nafasi ya masomo kama ilivyo kawaida. Mwaka uliopita wanafunzi wa kimataifa wamechangia karibu dola bilioni 45 kwenye uchumi wa Marekani licha ya kupungua kwa maombi ya viza za wanafunzi wanaotaka kusoma nchini humo. Mwaka huu idadi hii imepungua zaidi. Kwa upande mmoja ni kutokana na janga la ugonjwa wa korona, lakini pia wanafunzi wengi wana wasiwasi mkubwa kutokana na kuongezeka kwa matukio ya fujo dhidi ya watu wenye asili ya Kiasia. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Dai Zhangrong daima ndoto yake imekuwa ni kutaka kusoma nchini Marekani. Amejitahidi sana na amefanikiwa kupata nafasi katika chuo kikuu cha Yale kusomea sayansi ya kompyuta na uchumi. Lakini kijana huyu wa miaka 19 amekuwa na mawazo ya pili kuhusu jambo hili.
Kwa watu wengi hasa wa Asia kama mimi na marafiki zangu, katika habari za hivi karibuni tumekuwa tukisikia taarifa nyingi za kibaguzi dhidi ya Waasia na pia kushambuliwa, hasa nchini Marekani na nchi nyingine pia. Jambo hili limekuwa kizuizi kikubwa na kuathiri ndoto zetu za kupata elimu ya kimataifa. Huenda ikawa ni kwa sababu ya janga la ugonjwa, lakini zaidi ya hivyo nafikiri ni kutokana na hisia za kibaguzi ambazo tayari zimejijenga katika fikra za watu.
Idadi ya wanafunzi walioandikisha katika vyuo vikuu nchini Marekani imepungua kwa asilimia 16 wakati wa majira ya vuli mwaka 2019 na mwaka 2020. Na takwimu mpya juu ya maombi ya wanafunzi wapya ndio imepungua zaidi kwa asilimia 43. Sababu za kiafya ndio jambo kuu, hasa kutokana na Marekani kuathirika sana na janga la COVID. Lakini ubaguzi wa rangi na fujo dhidi ya jamii ya Waasia kumesababisha waombaji wengi kusitasita. Baadhi ya watu moja kwa moja wanalaumu matamshi dhidi ya China iliyokuwa ikitolewa na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump.
So many Asian students are still very
Kuna wanafunzi wengi wa Kiasia ambao bado wanataka sana kwenda kusoma nchi za nje licha ya ubaguzi wa rangi. Hivyo wanapokwenda mara nyingi hujitenga na wanajitenga kwa kuishi katika maeneo yenye jamii zao. Mara nyingi jambo hili ndio huchochea ubaguzi.
Wataalamu wengi wanaamini kuwa nchi za magharibi zinaathiri ule uwezo wao wa ushindani ikiwa wanafunzi hawatohisi kuwa wanakaribishwa. Jambo hili halitaathiri vyuo vikuu tu, bali uchumi wote. Ama kwa upande wa Dai Zhangrong, yuko tayari kukabiliana na hali ya mambo katika nia yake ya kuitimiza ndoto yake. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile katika Facebook unaweza kupata kwa kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.